Na mimi mchango wangu ningependa zaidi nijikite katika lile swala linalohusiana na hali ya usalama barabarani kama ilivyo katika page, katika ukurasa wa 15 na 16. Na hii swala hili limenifanya nichangie kwa sababu nilikuwa nikiangalia takwimu ambazo Mheshimiwa Waziri amezileta si takwimu nzuri, kwa sababu kumekuwepo na ongezeko la ajali, lakini ongezeko la vifo na ongezeko la majeruhi ya wananchi ambao sisi tunawakilisha humu bungeni. Na nikiangalia sisi Kinondoni kwa mwaka 2020 tunaonekana kuongoza. Idadi yetu ya watu ambao wamepata ajali ni ajali 353. Ni kubwa kuliko wilaya nyingine ama mkoa mwingine wowote. Hii ni hatari Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa ukiangalia kwamba wanaokwenda kuumia sana sana ni vijana wetu na watu wetu ambao wanaishi katika maisha ambayo saa nyingine ukiangalia pale Dar es Salaam unaona kama vile kuna kitu Waingereza wanaita lawlessness. Lawlessness. Sasa vitu kama hivi haviwezi vikaendelea kuwepo. Na hata ukiangalia Mheshimiwa Waziri mwenyewe anakubali kwamba ajali zinaongezeka. Sasa kwa kuwa ajali zinaongezeka, ukiangalia takwimu Mheshimiwa, na mimi ningependa nijielekeze hasa katika hawa waendesha bodaboda. Na napenda waheshimiwa wabunge wasifikiri kwamba mimi napiga vita biashara ya bodaboda. Hapana, napenda biashara ya bodaboda iendelee, lakini ningependa iendelee kwa kufuata kanuni na sheria tulizojipangia, sheria kama ilivyo katika ile sheria ya Road Traffic Act ya mwaka 1973. Nimefanya tafiti na nimezunguka sana, nimekwenda National Bureau of Statistics kwa maana ya taasisi yetu ya takwimu, nimekwenda traffic makao makuu, nimepata taarifa, lakini vile vile nimekwenda kwenye hospitali yetu ya Mwananyamala kuangalia idadi ya watu ambao wanapata ajali. Lakini na leo nikaja nikashangaa nilivyoona takwimu nyingine inayotolewa na wizara. Hakika haya maeneo yote ambayo ni maeneo ya serikali, mifumo ya utoaji wa tarakimu ni matatizo Mheshimiwa Waziri. Takwimu hazioani hata. Ukiangalia takwimu zinavyoonyesha ni kwamba watu wa Bureau of Statistics wao wanasema nini? Wanatoa mfano kwamba kule kwa mwaka 2020 taasisi inasema ajali za pikipiki zilizotokea nchini zilikuwa 505. Lakini ukienda trafiki kwenyewe wanakuambia 404. Na hizo karatasi niko nazo. Ukiangalia hata takwimu za vifo haziendani. Ningeshauri kwamba serikali ije na mfumo wa kupata takwimu zake sahihi ambazo zitakuwa relied upon, tutazitegemea, kwa sababu bila ya kuwa na takwimu sahihi unaendaje kutafuta solutions, unakwendaje kutafuta majawabu kwenye matatizo ambayo sasa hivi yanaonekana kuongezeka. Hivyo hilo ni jambo langu la kwanza ambalo ningemwomba Mheshimiwa Waziri aweze kuliangalia. Lakini kingine ambacho kimenishangaza kidogo ni pale ninavyoona takwimu za pikipiki Kinondoni, ajali 64. Nikaangalia mimi nakaa Kinondoni na ninavyotembea mle, haipiti siku mbili tatu utakuta mtu kagongwa, kuna mwingine amefariki. Lakini takwimu itakwambia 64. Ina maana kila baada ya siku 6 ama wiki ndio ajali moja inakuwa reported. Haiwezekani kwa mji kama Kinondoni ambayo ina kilomita 1663 na pikipiki ziko nyingi kiasi kwamba Mheshimiwa Spika, ukiendesha gari Kinondoni na maeneo mengine hata hapa Dodoma utashangaa kuona kwamba kuna matatizo makubwa. Kwa mfano, kupita taa nyekundu ni kitu cha kawaida, kwenda no entry ni kitu cha kawaida, kujaza abiria, pikipiki inatakiwa iwe na mtu mmoja kwa mujibu wa sheria, Lakini wanakuwepo watu zaidi ya wawili, kwa maana mshikaki, mjini tunaita mshikaki. Natoa mfano tu Mheshimiwa Spika. Na hiyo yote yanakatazwa katika hii sheria. Lakini utafiti wangu niliofanya kule traffic wanasema
Dakika moja, malizia mchango wako, kengele imeshagonga.
nilifikiri dakika 10 Mheshimiwa Waziri. Anyway, basi ninachoomba cha msingi ni kwamba waziri aharakishe ile mswada ambao mnataka kuuleta kwa minajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya road traffic ya mwaka 1973, iharakisheni, kwa sababu huo mswada nimeuona upo, basi uharakisheni, kwa sababu hata adhabu zinazotolewa Mheshimiwa Spika hazitoshelezi. Tumepunguza adhabu ya shilingi 10,000 hapa, inafanya watu waendelee kufanya makosa. Naomba serikali ifikirie upya adhabu ambazo zinaweza zikatumika ili kuweza kuwa deterrent.
Aya, asante sana, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa, na kushukuru.